Naitwa Amos Nungu, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Teknolojia COSTECH. Tumepewa banda hapa na Wizara ya Kilimo. Tuko banda la kwanza kabisa hapa kuonyesha tafiti na bunifu ambazo zina support kilimo. Tunapofahamu kwamba kilimo ni sayansi. COSTECH tumekuwa tukiratibu na kufadhili tafiti mbalimbali, lakini pia bunifu mbalimbali. Tunafahamu tuna yale mashindano yetu ya kitaifa ya MAKISATU ambayo sasa tunafanya mwaka wa 7. Kuna ubunifu ambao tumesha support ambao leo tumewaona kwenye maonyesho haya, wapo waonyesha bidhaa zao ambazo COSTECH ilizifadhili na kusupport kuingia sokoni. Lakini pia pale kwenye banda letu tuna tafiti ambazo tumefadhili, kwa mfano Wizara ya Mifugo, taasisi ya chanjo kwa ajili ya kuboresha, tunasema ni quality assurance ya chanjo zao ili ziweze kuuzika ndani na nje ya nchi. Kwa wafanya utafiti wana chanjo, lakini ile ubora wake. Kwa hiyo tumefadhili maabara pale milioni 400 kujenga maabara, milioni 400 kununua vifaa. Tumefadhili tena pia TARI Makutopora, kwa sababu TARI Makutopora ni kituo mahususi kwa ajili ya zabibu hapa nchini. Pale tumefadhili pia kuangalia ubora wa zabibu kwao binafsi, pia kwa wakulima wadogo wadogo. Kwa hiyo wana mitambo sahizi ambayo wanasaidia ile maabara kuangalia ubora wa zabibu kwa wakulima wadogo wadogo, lakini pia wao wenyewe hata kutengeneza mvinyo.
Naitwa Anthony Mzee Kasore, kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Na katika maonyesho haya tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaonyesha wananchi, lakini pia tunaonyesha taifa letu kazi ambazo VETA tunazifanya na tunazozitekeleza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli zinazotekelezwa za kiuchumi nchini zinakuwa zinaweza kupata usaidizi au kupata namna ya kuweza kufanikishwa kwa haraka. Tunawafundisha vijana kwa ajili ya kuweza kuwaandaa kuja kuingia kwenye soko la ajira kwenye nyanja mbalimbali za uwekezaji, viwanda, kilimo, ufugaji, vyote hivyo tuna maeneo ambayo sisi tunatoa mafunzo hayo. Na katika eneo hili la upande huu wa Nane Nane tumekuja na bidhaa mbalimbali, lakini pia tumekuja na bunifu ambazo zimeletwa kwa ajili ya kuweza kwenda kuwasaidia wakulima kwa urahisi kufanya shughuli zao za kilimo, lakini pia kufanya shughuli zao za ufugaji. Kwa hiyo tumeainisha maeneo mbalimbali katika kusaidia huduma hizo. Tupo na vitu ambavyo tunavyovifanya kama vile eneo zima la utengenezaji wa vienge vya chuma kwa ajili ya udhibiti wa sumukuvu, lakini pia tunalo eneo lingine la kuweza kutengeneza vifaa ambavyo vinawasaidia wakulima kuweza kusaga kama ni karanga au bidhaa zingine kuzisaga kwa urahisi. Tunazo pia mashine nyingine ambayo imebuniwa kwa ajili sasa ya kushikaushia mazao lakini na vyakula ili viweze pia kutumika kwa baadaye ili kuweza kuongezea thamani au kumwezesha mkulima kuwa na hiyo bidhaa kwa muda mrefu bila kuharibika.
Tumetembelea banda la COSTECH na tunatambua nchi yetu itaendelea kama kuna utafiti ambao unaleta teknolojia mbalimbali rahisi kurahisisha maisha ya Watanzania. Kwa kweli tumefurahishwa tulichokiona pale na tunaamini wale wabunifu ambao wamepatikana pale kupitia serikali yetu hii wataendelea kuendelezwa ili ule bunifu zao ziweze kufikia hatua ya kuingia sokoni. Kuna hatua fulani fulani za kufanya wale wabunifu waweze kutoa zile products zao zifike katika hali ambayo inaingia sokoni kwa ajili ya kuuzwa, kuongeza vipato vya wale wabunifu, lakini pia kutatua matatizo mbalimbali ya Watanzania. Kitu cha kufurahisha kingine ni kwamba chuo chetu cha VETA kimeunganishwa na Wizara ya Elimu, kwa sababu wanafunzi mbalimbali wa VETA especially wale ambao wanafanya kozi ya uchomeleaji wameunganishwa na Wizara ya Kilimo na wakaweza kutengeneza vihenge. Nafikiri wote tunafahamu vihenge, vile vihenge vya chuma ili kuzuia sumukuvu. Sumukuvu ni tatizo kubwa kwa wakulima, lakini tayari kupitia vijana wetu wa VETA wameweza kutengeneza vihenge, na vihenge hivyo sasa vitaenda kuwasaidia wakulima kutatua tatizo la sumukuvu. Mheshimiwa Rais atakabidhi vifaa kwa vijana ambao wamepitia mafunzo ya VETA kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo. Wamefundishwa vizuri kutengeneza vienge hivyo na wameshaweza kuvitengeneza vinavyokidhi mahitaji. Na kesho Mheshimiwa Rais atakabidhi vifaa vya kufanyia kazi kwa vijana 420 ambao wamepitia kwenye programu ya mafunzo hayo.
Lakini tumefurahishwa zaidi kuunganishwa kwa swala la utafiti na kilimo.
Kwa sababu kwa kweli tija katika kilimo inahitaji sana utafiti, yaani kuangalia ni kiasi gani tunaweza tukazalisha alafu tukaongeza tunapata nini katika ekari moja na tunapata nini kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu hatuwezi kuwa tunalalamika bei ya bidhaa za kilimo kwamba ni ndogo. Ile bei inaweza ikawa ndogo, lakini kama unazalisha sana kwa mtu mmoja au sana kwa ekari moja, itamnufaisha mkulima kwa sababu atapata kipato kikubwa japo bei ni ndogo. Itamnufaisha mlaji ndani ya nchi kwa sababu anaweza kupata bidhaa hizo kwa bei rahisi. Itanufaisha viwanda ambavyo vinanunua mazao ya kilimo, lakini itatuwezesha sisi kushindana katika soko la dunia wakati wa kwenda kuuza. Hilo tumefurahi sana, lakini kuna jambo kubwa ambalo limetufurahisha, kazi nzuri sana anaifanya mkurugenzi wetu wa COSTECH. Kwa kweli ni vizuri tu mtu akifanya vizuri useme. Sasa tunachohitaji kikubwa ni kuhakikisha kwamba kile kilichogundulika sio kitu cha maonyesho mwaka huu, mwakani, mwaka kesho kutwa. Tumeshakiona, sasa tukione kinaingia sokoni, kinaanza kuuzwa. Tumepitia vile vile banda hapa la VETA na katibu mkuu, nako tumeona vitu vingi vizuri. Tumeona elimu ya utengenezaji wa simu hizi zikiharibika. Tumemwona yule binti pale ambaye anatengeneza simu, anafanya kazi Kariakoo, amefundishwa na VETA, naye ametuambia kwamba tuongeze elimu hiyo kwa watu wengi zaidi.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka minne mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta 7.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya 7, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa 7 Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.